Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Naam, Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Swahili Gospel TV popote pale ulipo unatutazama wakati huu mzuri kabisa, nami Joseph Mlai nipo tayari kabisa kukusogezea kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Hakika leo ni siku njema na tumefunga safari kutoka huko tulipotoka mpaka hapa zilipo studio za Komando Music kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu Komando wa Yesu. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Nyimbo zake zimekuwa zikigusa mioyo ya watu wengi. Naamini hata wewe ambaye unanitazama wakati huu kwa namna moja au nyingine, upo wimbo ambao umeweza kukonga mioyo yako. Tutakwenda kufahamu mambo mengi kutoka kwake, namna ambavyo alianza huduma yake na hapa alipofika. Bila kusahau siku chache zilizopita ameachia nyimbo mpya ambayo amefanya collab na mtumishi wa Mungu Solomon Mukubwa. Yote haya tunakwenda kuyatazama kupitia Swahili Gospel TV. Mimi ni Joseph Mlai, usisahau kusubscribe channel yetu ili basi tuweze kuwa familia na uweze kupata yale ambayo tunakuwa tumekuandalia. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina za uzima.
Salama kabisa, habari ya wewe?
Karibuni sana Commando Music.
Asante, tunajisikia fahari sana kuwa hapa.
Mimi pia nimefurahi sana.
Naamini upo okay kabisa.
Ya, nipo vizuri.
Okay, nakupa nafasi ya kumsalimia mtazamaji wa Swahili Gospel TV, lakini pia kuweza kujitambulisha. Komando wa Yesu ni nani hasa?
Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Aisee, naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania, na jina langu halisi naitwa ya Mungu Mengi Sadok, ni mtu wa Kigoma aliyeokoka, na hapa ndo ofisini kwangu Commando Music. Karibuni sana, karibuni sana.
Naamini hapa mwanzo tu wa interview mtazamaji wa Swahili Gospel umeweza kusikia kati ya wengi watakaofutwa machozi na mimi nimebarikiwa. Na mimi ninaanza hapa hapa. Mtumishi wa Mungu, wengi tulikuwa tunamfahamu Komando wa Yesu, lakini tulikuja kukufahamu zaidi kwa ukubwa mara baada ya wimbo huu kuachiliwa. Natamani utueleze japo kwa ufupi wimbo huu kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa, uliutunga katika mazingira gani, na utupe kidogo kuhusiana na wimbo huu.
Oh, mazingira yalikuwa ni mazingira tu ya kuvunja moyo kidogo, ya namaanisha kwamba kuna mambo nilipitia na kuna vitu ambavyo nilivipitia kama binadamu nikarudishwa nyuma kimaendeleo, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshajipanga kidogo, lakini wakaingia watu usiku, niseme ni walikuwa ni vibaka na wakachukua kila kitu.
Okay. Oh.
Kipindi hiko ndo nimeanza kujitafuta na kativi kangu chumba kimoja, ndo najipanga panga, alafu nikarudishwa nyuma kwa kila kitu kikachukuliwa siku hiyo. Kwa hiyo nilikuwa na maumivu kama mwanadamu, niliumia sana kiasi kwamba hata kile chumba nikawa nakiogopa, nikaomba niwe nalala kwa jirani.
Pole sana.
Kwa sababu ilikuwa kila nikiingia kwa kile chumba naona kama niko kwenye chumba cha mtu mwingine, kwa sababu kila kitu kimechukuliwa. Sasa wakati nipo kwenye yale mazingira nikasikia ndani kuna kitu kinaniambia hivi, unaonaje badala ya kuwa mwoga na kulalamika usikiri, badala yake ukakiri nini? Ukakiri ushindi wakati wa mateso. Yaani ukakiri kwamba wewe ni mtu fulani ulioinuliwa sana nini. Kwa hiyo nikasikia hicho kitu ndani yangu, basi ndo nikapata idea, nasema kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Maana nilikuwa namwaibisha shetani kwamba pamoja na kwamba amenirudisha nyuma, lakini kati ya wale ambao watakaofuta machozi nami nimechaguliwa. Kwa hiyo nilitabiri ushindi wakati wa mateso au wakati wa machozi. Lakini ndio maana unakuta kwa studio hata ukisikia wimbo naimba kwa kumaanisha kabisa, ni kwa sababu kweli nilikuwa naimba kwa kumaanisha kwamba najua yani napitia, lakini kwa kuwa nimeokoka na muamini Yesu, kwa hiyo nilitaka kukiri ushindi. Ndio wimbo ulipatikana hivyo miaka zaidi ya 6 iliyopita, inaweza ikawa 6, yes, ni miaka 6 iliyopita.
Okay. Okay.
Lakini nikaurekodi wimbo peke yangu. Kipindi hiko bado sijaurudia, maanake huu ambao watu wanaujua nimeurudia.
Oh.
Nimeurudia baada ya Madam Martha kutaka tuimbe collab.
Na nikasema sasa ngoja niurudie wimbo maana huwa naupenda. Ndio tukaurudia kwa mara ya pili.
Kwa maana hiyo hizi ni ya kwanza ilishaimbwa wewe peke yako, alafu baadaye sasa ukarudia.
Ishaimbwa peke yangu, yes. Ikaishia audio.
Okay, okay.
Yes, miaka hiyo, lakini sasa hakuna anayejua kwa sababu nilikuwa bado sijulikani.
Bado hujajulikana.
Ya, kwa hiyo sasa mwisho wa siku ndo nimerudia hii hapa kwa utukufu wa Mungu, ikapata kibali baada ya miezi 6. Si kwamba nilivyotoa tu ikatoka. Baada ya miezi 6 ndo Mungu akatengeneza njia pasipokuwa na njia. TikTok huko akanipokea, kipindi sijui TikTok ni kitu gani, na nilikuwa hata si kwa simu yangu hakuna kitu kinaitwa TikTok. Lakini tu nikawa napigiwa simu na watu, na trend TikTok, una trend TikTok ni nini? Na ndo nikatafuta mtu akanielekeza, nikaingia kweli nashangaa hata hizi challenge nilikuwa sielewi ikoje. Mungu akatengeneza njia hapo kwa watu wa Kenya, maana mimi Kenya ndo nilianza kupokelewa, ndo wimbo ulianza kufanya vizuri huko, alafu Tanzania tena wakapokea hicho kijiti, mwisho wa siku watu wakamjua Komando wa Yesu.
Okay. Komando wa Yesu.
Yes.
Okay, tumesikia hapo kutoka kwa Komando wa Yesu jinsi ambavyo ametueleza wimbo wa Mambo Yamebadilika, namna ambavyo ulipatikana, lakini pia mapokezi yake kwa Watanzania, lakini pia kwa watu ambao wako nje ya taifa la Tanzania. Nataka kufahamu. Umesema hapo baada ya yule wa kwanza, baadaye Martha akauona na akakuomba collab. Michakato ilikuwaje hapo katikati na hukuwaza labda mimi nishafanya bwana, ujumbe umeshaenda? Sidhani kama kuna namna.
Wakati anasema tufanye, unajua kwanza mimi kwanza nilimshukuru Mungu kwa sababu mwimbaji aliyeinuka au aliyetangulia yeye ndo anatafutwa kufanya naye collab.
Yes.
Yeye hawezi kutafuta ambaye bado upo chini.
Ni kweli.
Lakini yule mama ana hekima, yule dada yangu ana hekima sana. Alionyesha kunikubali.
Okay.
Tulikutana kwenye mkutano akasema, dogo, huwa nakukubali, hata familia yangu inakukubali sana. Tukirudi da nakupa zawadi ya wimbo moja, naimba na wimbo mmoja. Kwa hiyo sasa ilikuwa kama ghafla, afu sasa sina wimbo. Unaelewa?
Yes, yes.
Yaani ni ghafla afu huna wimbo, alafu unahisi kama unapoendelea kuchelewa anaweza akabadili mawazo.
Okay.
Ndio nikasema okay, ngoja nifanye wimbo ambao huwa anaukubali.
Tufanye naye pamoja.
Ngoja nirudie ya ndo nikarudia wimbo. Na nakumbuka kipindi hiko bado ni producer lakini sina ofisi yangu binafsi ya. Kwa hiyo nilimleta kule Kariakoo na tukafanya, nikamrekodi.
Okay.
Mungu amesaidia, wimbo umekuwa wimbo wa kimataifa.
Naomba tupate kipande kingine kidogo hapa ili tuweze kuendelea na interview cha wimbo huo huo.
Oh, wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu, imekula kwenu.
Imekula kwenu, wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Pengine tunatamani kujua historia ya jina Komando wa Yesu. Umesema hapa jina ambalo ulipewa na wazazi wako ni
La kitambulisho au la passport ni ya Mungu Mengi Sadok Kinyenzi.
ndio.
Ya Mungu Mengi Sadok Kinyenzi. Yaani ya Mungu Mengi ni jina moja.
Like, okay, okay.
Ya Mungu Mengi.
Okay.
Ya hilo pia lina story yake, lakini nafikiri wakati mwingine. Lakini tu kifupi ni kwamba mpaka mama akuite ya Mungu Mengi au baba akuite ya Mungu Mengi, maana kuna tatizo hapo au kuna kitu.
Kuna kitu. Okay.
Lakini namshukuru Mungu kweli ya Mungu amekuwa mengi.
Mengi.
Yes, lakini la Komando wa Yesu, wakati ndo nimeanza huduma miaka hiyo, nina vijana wangu wengi tu madensa, tulikuwa tunaishi kama familia, watoto wa Kigoma, tunaishi pale Jangwani pale Kariakoo.
Ndio.
Tulianza kama kundi. Nikisema kundi si kwamba wote walikuwa waimbaji. Wao ni madensa, kitu tunavyoishi kama kundi, yani tunalala sehemu moja, lakini mwimbaji ni mimi. Kwa hiyo nikatunga wimbo ulikuwa unaitwa Komando wa Yesu. Yaani nikatunga, huu ulikuwa ni wimbo.
Wimbo unaitwa Komando.
Wimbo ulikuwa unaitwa Komando wa Yesu.
Okay.
Mimi ni komando, komando wa Baba.
Oh.
Mimi ni askari, askari wa imani, nasonga mbele. Kwa hiyo ilikuwa step ni hizi.
Okay.
Sasa hizo step pamoja na wimbo ndo wakawa wanatuita makomando wa Yesu. Si kama nilijiita komando au si kama tulijiita makomando wa Yesu.
Wow. Oh.
Ina maana kupitia hizo step na huo wimbo, wale washirika wa kanisa ile, nakumbuka ilikuwa ni kanisa la Mito ya Baraka kwa Bruno Mwakibolo pale, ambako wametokea waimbaji wengi akina Masanja akina nani pale Jangwani pale Kariakoo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kupitia huo wimbo ndo wale washirika wa mahali pale, badala ya kuniita ya Mungu Mengi, wanaona kama wanazunguka sana.
Okay.
Kwa kuwa wimbo wao pendwa ni Komando, wakawa wananiita, oh, Komando, tuimbie Komando bwana. Na ndo jina likaenda hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni changamoto kwa sababu komando mwenyewe kipindi hiko na hata sasa unajua mtu akisikia komando anajua hata ni bonge la mtu fulani hivi, mwamba. Sasa wakiona huyo komando wa Yesu mwenyewe akitokea hapo ndio komando huyo, lakini ndio hivyo, Mungu alikuwa na maana na alikuwa na sababu ya mimi kuitwa komando.
Ndio.
Naamini kweli mimi ni komando katika ulimwengu wa roho na mbavu za kufa mtu.
Wa roho na Ama kweli ni Komando, kwa sababu tukiangalia kule umetoka na kama ambavyo umetueleza hapa namna ambavyo watu walijaribu kukurudisha nyuma, lakini baadaye ukaamua kusogea mbele, basi kweli ile dhima halisi ya Komando inatimia. Natamani kujua mpaka sasa unadhani umetimiza ndoto yako kwa kiasi gani? Yaani ukitazama ulipotoka mpaka hapa ulipofika.
Oh, mimi ndoto ilitimia miaka mingi iliyopita.
Okay.
Kwa sababu kuinuliwa sio ndoto. Kuinuliwa ni mipango ya Mungu.
Okay.
Ndoto ni wewe kuwa mtu fulani. Hiyo ndio ndoto. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa mwimbaji, kumtumikia Mungu. Na baada ya kuona kwamba naingia studio na rekodi nyimbo na kweli namtumikia Mungu, nikatimiza ndoto.
Okay.
Sasa hii Mungu kufungua milango mara huku mara huku mara kujulikana zaidi, sasa hii sio ndoto tena, ila sasa ni matunda ambayo yako ndani ya hiyo ndoto, ni matokeo.
Okay.
Kwa namshukuru Mungu sana.
Okay.
Yes, yeah.
Sawa, tumefika hapa Komando Music Studio.
Na
Kwa maana nyingine, na nimekusikia hapa ukisema pia ni producer. Tunatamani kujua tu watu wanakufahamu zaidi kama mwimbaji, lakini kumbe nyuma ni producer. Nyimbo zako una produce mwenyewe zote?
Ndio. Ndio.
Unapataje sasa ile unajua unaweza ukaingia studio kama mwimbaji ukawa unaimba and then labda sehemu unatoka nje producer anakuambia hapo fanya hivi. Sasa ile kuelekezana na hivi inakuwaje na kati wewe ndio producer, wewe pia ndio unaimba?
Roho Mtakatifu ananielekeza.
Okay.
Ya, Roho Mtakatifu ananielekeza kwamba hapo unakosea, hapo badilisha. Kwa hiyo mimi anayenielekeza ni Roho Mtakatifu. Kila mmoja Mungu amempa kitu chake. Kuna mtu ambaye amepewa karama fulani au uwezo fulani ambao uwezo unasaidia wale ambao hawana.
Okay.
Na wewe ambao tayari unao, basi atakayekusaidia ni yule aliyekupa. Kwa hiyo mimi huo uwezo wa kujua hapa nimekosea, hapa sijakosea, siwezi kukamilika, siwezi ikawa 100%, lakini kwa asilimia ambazo Mungu amenipa, at least huwa anashauriwa na Roho Mtakatifu.
Okay.
Lakini pia huwa sikatai akitokea mwimbaji, hata kama ndugu yangu hapa anaitwa Kizito Kiswaga, hata anapokuwa studio anaweza nikashauri kitu nikasikiliza, kwa sababu sijajikamilisha.
Nice. Ukasikiliza.
Lakini kwa asilimia kubwa namshukuru Roho Mtakatifu ananiongoza na nyimbo zinabariki watu. Kinachowabariki watu sio mimi, mimi nisema kweli, mimi sina uwezo wa kumbariki mtu, wa kufanya mataifa waseme aise tunaguswa na wimbo wako.
Yes. Ni kweli.
Kama mfano wimbo mpya ambao nimeutoa unaitwa Wimbo, nikifuatilia zile comment, yani unajua mpaka machozi yananitoka.
Yes. Okay.
Lakini mwisho wa siku sifa na utukufu kwa Mungu.
Producer ni professional au ni talent tu ambayo ulienda shuleni uka?
Kwa mimi hata sijaenda shuleni kusema kweli. Nimeishi maisha ya studio, nimelala studio. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa studio.
Okay.
Mimi mara ya kwanza nimepokelewa hapa Dar es Salaam, walionipokea ni watu wa studio. Na kwa kuwa walikuwa hawajaniamini sana, sikupewa chumba, nilikuwa nalala ndani ya studio.
Okay.
Zaidi ya miaka na miaka nalala studio. Kwa hiyo umekaa jikoni mara nyingi, mwisho wa siku unajua kupika. Na ndio maana unakuta hapa kuna maproducer hawa wawili.
Umejua na wewe wawili.
Mimi natumia ile kitu ambacho Mungu amenipa, lakini kuna ambaye pia yupo hapa anatumia elimu.
Okay.
Kwa hiyo tunasaidiana hivyo. Yeye elimu, mimi original ile ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Na hiyo pia inasaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Waimbaji wenzako pia unafanya kazi ya kuproduce nyimbo zao.
Ya, ndio.
Okay.
Ndio.
Unaweza uka-address mmoja au?
Yaani naweza nikasema wapo wengi ambao nafanya kazi zao.
Okay.
Yaani nikisema huko nilikotoka na hata hapa wapo wengi.
Okay. Haya, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tupo na Komando wa Yesu. Tumefika hapa katika studio za Komando Music kuweza kufahamu mambo mengi, na mimi nikuhakikishie tu utakwenda kuyafahamu mambo mengi ambayo pengine hukuwa unayajua au ulikuwa unajua kidogo tu, ungetamani kupata uhakika kutoka kwake mwenyewe. Basi Swahili Gospel TV tukaona tufike ili tuweze kufahamu vitu vingi. Komando, umeachia ngoma mpya ambapo nimejaribu kufuatilia pale YouTube ina views karibu 21K. Umeachia na Solomon Mkubwa. Natamani kujua idea mpaka kumtafuta Solomon na kwa wakati huu kufanya ngoma naye.
Solomon ni mwimbaji ambaye namfuatilia toka nimeanza huduma. Kwanza niseme kabla sijaanza huduma ni mwimbaji ambaye nilikuwa natamani kuwa kama yeye. Na ndio maana ili tu kudhihirisha hicho, nyimbo zangu asilimia kubwa utakuta nikiimba kidogo nafanya ai.
Okay, yes.
Ai. Nyimbo zote ile ai nilitoa kwake.
Oh.
Ukifuatilia nyimbo zake nyingi anaimba hivyo. Wanipa tumaini la maisha baba yangu. Ai. Huwa anafanya hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na, yani ni mtu ambaye nilimfuatilia.
Okay.
Na baada ya hapo na baada ya Mungu Kutengeneza njia na yeye pia akawa ananifuatilia.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunafuatiliana.
Okay.
Lakini mtu ambaye alikuwa naomba Mungu siku moja nilikutana naye na huwa tunazungumza. Lakini pia nashukuru Mungu nikienda Kenya, mfano nimealikwa kwenye tukio ambao na yeye pia yupo.
Eh.
Nakuta yeye ameshatengeneza mazingira mapema. Yaani ameshaambia wale watumishi, huyo anayekuja ni mtumishi wa Mungu.
Eh.
Na mkubali sana.
Eh.
Yaani ni mtu ambaye yani sio nisemeje, lakini ule wakati wa kufanya kazi pamoja sasa ni mpango wa Mungu.
Wa Mungu. Okay.
Ya, huu wimbo ambao tumefanya ni wimbo wangu wa miaka mingi.
Okay.
Nao pia sio mpya.
Oh.
Mimi nina tabia kurudisha wimbo ambao najua haukufanya vizuri sana kwa sababu nilikuwa bado Mungu anatengea. Yaani naona ule wimbo, hizo nyimbo siwezi nikaziacha tu, neema yake ikaondoka na zirudisha tena kwa njia nyingine. Kwa hiyo ndio wimbo ambao ulianza kunitangaza.
Okay. Eh.
Kwa hiyo baada ya kuona Mungu ametengeneza milango nikasema nikumbuke nilikotoka, ndio nikaurudisha tena kwa namna ya collab.
Nyuma. Okay. Kwa maana huu ndio ulikuwa wimbo wa kwanza wewe kwenda studio au
No, sio wimbo wa kwanza kwanza, lakini ndio wimbo wa kwanza kunitangaza mimi.
kutangaza?
Kila anayesikia ule wimbo ambaye anamfuatilia Komando wa Yesu miaka hiyo anajua huu ndio wimbo uliomtoa Komando wa Yesu.
Okay.
Tena kipindi hiko nakumbuka ilikuwa ni ulianza kufanya vizuri pale Press Power. Ndio ulianza pale, yani ule wimbo ulifanya vizuri, ule mama marehemu Mungu amrehemu Mama Rwakatare aliupenda sana ule wimbo.
Praise Power. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ndio wimbo ambao ulianza kunitangaza kabla ya huyu.
Okay, tupate burudani kidogo ya wimbo mpya sasa huu ambao umefanyia marudio.
Okay.
Okay.
Okay, chorus inaimbwa: wimbo ufike enzini pako, wimbo ufungue milango ya mafanikio, kwa wimbo uzifutwe dhambi na hatia, wimbo uniweke karibu na wewe. Yaani ni wimbo ambao ni maombi.
Okay.
Ya, ni maombi. Yaani ni wimbo ambao maombi unatumia kupitia wimbo. Yaani kupitia wimbo unaweka na maombi yako hapo.
Kupitia wimbo. Una. Okay.
Ya, kwa sababu wimbo ulitokana kwa na maombi. Nilialikwa siku moja Kigoma na tulikuwa waimbaji wengi sana. Unajua sisi huwa hatutaki pesa.
Okay.
Lakini ukiniahidi pesa na mimi huku nyumbani nitaaga.
Nakwenda?
Naenda nitarudi na pesa. Kwa hiyo mchungaji aliyenialika aliniahidi pesa.
Sawa. Okay.
Na nikatoka hapa kweli tukafanya huduma vizuri. Sasa baada ya kumaliza huduma akanambia, mwanangu, umeona sadaka. Hatujapata sadaka.
Oh.
Sasa mbona wenzangu umewapa na nauli? Ananiambia mpaka nauli nijitafutie ya kurudi Dar es Salaam.
Ya kurudi sasa.
Hicho kitu kiliniumiza sana. Nikasema mbona kina fulani amepewa nauli? Mbona amerudishwa tena walikuwa na tena mimi bahati nzuri nilikuwa nalala mpaka kwa ndugu zangu, sikutaka hata kuwapa mzigo pale Kigoma Nazareti pale.
Okay. Okay.
Kile kitu kiliniumiza sana, nikasema he Mungu, mbona fulani amepewa hela? Mimi nimeahidiwa sijapewa hela. Ah, kwa sababu mimi bado ni mchanga. Nilikuwa nalalamika, unajua malalamiko ndio nikasikia wewe malalamiko yabadilishe kuwa wimbo. Ndio wimbo mzima ukawa kwa malalamiko. Mbona ukifuatilia ule wimbo wa kwanza ni malalamiko tu. Kwa nini wengine watembele magari mimi miguu, na wengine wajenge majumba mimi kupanga tu.
Oh. Oh.
Yesu pokea wimbo, wimbo, wimbo wa mahitaji, wimbo, wimbo uniinue. Yaani ulikuwa ni malalamiko tu. Lakini ndio hivyo, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Malalamiko haya yakafika mbele za Mungu, wimbo ukapata kibali na nimeurudia tena naona kibali kiko pale pale. Sasa hivi una viewers 25,000 umefika.
Yes.
Yeah, ndani ya masaa haya. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Na naamini kwamba utafanya vizuri zaidi. Unajua sisi ni watu ambao tunatoa nyimbo afu hatutumii nguvu.
Okay.
Hamna cha promotion, hamna cha nini.
Hakuna.
Unajipromote huko. Utaamua utaenda utafikia wapi, ni mambo ya Mungu.
Nimeona hapa asilimia kama nyingi kidogo za nyimbo zako ni kile ambacho unapitia. Sasa unaona kuliko kulalamika ndani ni bora utoe nyimbo. Unadhani hii kuna wengine wanakuwa wanapitia hali kama hiyo, lakini pia wanakosa sehemu ya kusema kama wewe unaweza kusema kupitia nyimbo. Umetuambia hapa kwamba baadhi ya nyimbo zako ni kulingana na pale Mungu ambapo anakupitisha, and then unaona usilalamikie ndani, bora uimbe watu wasikie. Natamani kufahamu, umewahi kukutana na mtu anakuambia Komando, au labda pengine hata kwa kutafuta kwa simu kupitia wimbo wako fulani nimegairi nia yangu ya ndani, kuliko kulia tena, bora niache niendelee na hivi, kitu kama hicho.
Oh, mimi namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu hata leo wakati nipo studio napitia pitia comment ya huu wimbo ambao nimeutoa, kuna mtu akaniambia kwamba nilikuwa na shida ya ada ya shule, nilikuwa sijui nani atanisaidia.
Okay.
Baada ya kusikia huu wimbo na kuamini, nimelipiwa ada na mtu nisiyomfahamu. Nilijisikia vizuri, nikasema ngoja ni screenshot nini message nini.
Yes.
Baadaye nikasikia acha tu vitu vya kawaida.
Acha. Okay.
Shuhuda kama hizo ni nyingi.
Okay.
Mimi nishawahi kushuhudiwa na mtu ambaye alikataa kufanyiwa operation Muhimbili.
Akakataa kupitia, yani akasikia tu wimbo huu. Maana kuna sehemu nilisema kwamba kwa wimbo huu magonjwa yaachie.
Yes.
Akaamini akasema hiyo operation ifanyeje? Akakataa kusaini na akarudi nyumbani akasema mimi nimepona kwa wimbo huu. Mimi nimekuwa mzima mpaka leo ni mzima wa afya. Kwa hiyo hizo shuhuda ni nyingi, lakini mwisho wa siku huwa hatupendi kuziweka kwenye mitandao kwa sababu si za kwangu. Ni zinamrudia Mungu ambaye alinipa huo wimbo.
Okay.
Ya, na kama ulivyosema kwamba mimi huwa natengeneza nyimbo kupitia changamoto au mapito napitia mimi. Hiyo ni neema ambayo Mungu amenipa.
Okay.
Si kwamba kila mwimbaji anaweza akafanya hivyo kwamba akipitia kitu anatunga. Anaweza akafanya hivyo nyimbo zisipokelewe kwa sababu unaweza ukapitia pito ambalo la kwako peke yako, hata alimuhusu jirani yako.
Okay.
Ukiliweka tu public, yani watu hata yani hawalipokei kwa sababu ilikuwa la kwako.
Okay. Okay.
Na hata mimi si kwamba kila pito lazima niingie studio. Kuna pito nitaambia hilo la kwako.
Nice.
Mimi kuna wimbo nilitunga, kuna wimbo niliimba unaitwa Machozi ya Mwisho. Huo wimbo yalikuwa ni machozi yangu mimi. Yaani kuna wakati nilikaa ndani, kuna vitu nilikuwa napitia. Nikawa najizuia kulia. Najizuia kulia. Baadaye nikamwambia Mungu, Mungu naomba leo nilie, alafu nikilia nisilie tena.
Okay.
Nikaingia studio hapo hapo nikatunga wimbo unasema Machozi ya Mwisho. Na nikautoa wimbo ukaishia audio. Leo ukiniambia nifanye video siwezi kufanya kwa sababu ndani kuna kitu kinaniambia kwamba yale yalikuwa ya kwako. Japokuwa kuna Mkenya ameurudia, naona sasa yeye ndio amefanya vizuri zaidi. Amerudia kwa kilugha cha kwao.
Okay.
Ndio wimbo umetrend sasa hivi unaenda kwa viewers milioni 1. Kuzidi hata mimi mwenye wimbo. Na mimi nitafuta jana nataka nipe sadaka. Kwa hiyo ni hivyo, namshukuru Mungu, sifa na utukufu kwa Mungu ambaye ameweka kitu ndani yangu.
Okay. Okay, labda kwa kumalizia tu, ni upi mchango wa waimbaji wenzako wa muziki wa Injili katika huduma unayoifanya?
Mchango
Yes. Wanasaidia vipi wewe kuinuka?
labda wananiombea.
Okay.
Inawezekana wananiombea, lakini nikisema mchango kwa sababu kuna mchango tofauti tofauti.
Yes.
Nikisema kwamba labda wanachangia labda pengine kunipusha kufanya nini, mimi anayenipush ni Mungu.
Eh. Okay, okay.
Kwa sababu mimi kwanza sina management.
Okay.
Yaani hivyo unavyoona hapa ndo kila kitu kwa huduma yangu.
Komando mwenyewe.
Yaani mimi ndo kila kitu. Yaani nilimweka Mungu namba 1, alafu namba 2 nikafuata mimi na huduma ambayo ameweka ndani yangu.
Okay.
Sasa mtu ambaye unafanya huduma bila management na nyimbo zinaenda ni kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Si kwamba sitaki management, nataka, lakini wakati
Eh. Wa Mungu yo. Okay.
haujafika, na kama Mungu atanipa management nzuri ambayo itatoka kwake mwenyewe, yani ikashuka, nitasema yes.
Eh.
Lakini kwa sasa bado nimesimama mwenyewe na Mungu anajitukuza jamani. Mungu manager, Mungu ni promoter, kwa hiyo ana promote nyimbo zangu zinaenda.
Asante, asante. Okay, na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, naamini unaendelea kubarikiwa na umebarikiwa zaidi baada ya kusikiliza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Komando wa Yesu. Naamini umebarikiwa sana. Basi chochote cha kumwambia mtazamaji ambaye anatufuatilia wakati huu?
Kikubwa zaidi, karibuni sana Komando Music.
Aha.
Hii ni studio ambayo nimefungua, lengo ni kusaidia waimbaji. Naposema kusaidia waimbaji namaanisha issue sio kurekodi, issue sio kwenda studio, issue ni kukutana na mtu sahihi ambaye atakufanya wewe kufikia malengo yako.
Okay.
Sijisifii, lakini ukija kwa Komando Music naamini utapata kitu kizuri, kwa sababu mimi nina wivu wa kitu kizuri.
Okay.
Yaani mwimbaji akija hapa akiimba ovyo, sivumilii na simrekodi kwa kuwa ametoa hela. Nitamshauri, nitamwambia fanya hivi, kitu ambacho waimbaji wengine lazima walipe kwanza.
Okay, okay.
Sisi watu wakubwa bwana. Lakini mwisho wa siku ule ukubwa unaweka pembeni kwamba natamani watu waende mbele.
Unaweka pembeni, okay.
Kesho kesho kutwa akiinuka hata nitaja, na hata siponitaja basi Mungu atanitaja. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo karibu sana Komando Music, na rekodi nyimbo za aina zote ila tu gospel. Nikisema aina zote maisha style tu, lakini simaanishi kwamba hapa tunarekodi nyimbo nje na gospel, hapana, hapa ni gospel tu.
Okay.
Kwa hiyo karibuni sana na Mungu awabariki sana sana sana. Alafu pia hii studio imeokoka. Yeah, imeokoka.
Okay, mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina la?
Komando wa Yesu.
Okay.
Ya kokote kule tu kwenye mitandao ya kijamii Komando wa Yesu, nafikiri namba zangu utaziweka hapa chini hapa.
Yes, basi kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Naamini wote tumebarikiwa na mahojiano haya mazuri kabisa. Hii ni Swahili Gospel TV na mimi ni Joseph Mlai. Asante sana kwa kutazama Swahili Gospel TV na endelea kututazama kupitia YouTube, lakini pia unaweza ukatembelea akaunti yetu ya Instagram kupitia Swahili Gospel TV ili kupata update mbalimbali na kile ambacho kinakwenda kutokea. Kwa heri kwa sasa mpaka.